An encouraging one there. And we move on to traders in Kamburu Ward, Kiambu County, are raising alarm over the deplorable conditions of their local trading center following years of stalled promises to construct a modern market. The small-scale business owners say they are forced to sell produce from the ground, leaving perishable goods exposed to harsh weather and heavy losses. The traders expressed frustration over constant pledges by the county administration, noting that three different contractors have been assigned to the site over the years without any work commencing. Area member of County Assembly Samuel Mbere has criticized the delay, demanding that Kiambu Governor Kimani Wamatangi intervene immediately to jumpstart construction and relieve local traders.
Sainia wa pili akakuja na wa mwisho tena nilitolewa mahali nilikuwa kazini, nikakuja nikamulete na nikasaini na nikamuonyesha mahali soko imeanzia mpaka mwisho. Akaniambia huyo ametumwa tena na kaunti. Sasa kaunti mahali popote inasimama inasema soko imejengwa, na hakuna soko imejengwa, ama sijaona hata chochote, hata paketi moja ya simiti hapa haijaingia.
Kuna soko kwa Maiko, kuna soko Githunguri, kuna soko Kagwe. Hizo zote ni kweli wanajengewa, lakini zenye zote hazijamalizika. Sasa hatutaki hata kama hii yetu atianzie tena ikwame kama hizo.
Government services in Machakos County ground to a halt for a second consecutive day.